Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaendelea kuwepo katika masiku haya matukufu ya Lailatul Qadr. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu, atujalie katika wenye kuidiriki Lailatul Qadri na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo tena tutakumbushana na kuelezana ni jinsi gani ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bi Aisha radhiallahu anha anasema, idha dakhala ashru shadda mizarahu, ilipokuwa ikiingia kumi la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikaza kikoi chake. Kwa lugha za sasa alikuwa akiukaza mkanda wake, yani alikuwa akijitahidi jitihada ya mwisho. Wa ahya lailahu, na alikuwa akiuhuisha usiku wake, yani kipindi cha kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa usiku wake halali, anauhuisha ule usiku. Wa aiqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake, akiwahimiza pia nao watoke waende wakafanye ibada. Ndugu zangu katika imani, ikiwa huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bora wa wanadamu, aliyesamehewa dhambi zake alizozifanya na atakazozifanya, na yeye alikuwa akifunga kamba kuhakikisha ya kwamba haikosi Lailatul Qadri, akikaa macho masiku yote 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwahimiza wake zake na kuamsha. Mimi na wewe tunafanya nini kwa ajili hiyo? Hivi tunataraji Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi tu, kwa kukaa tu na kucheza karata na zumna na kuangalia vipindi vya sinema na mpira, hii ndiyo sisi tutasamehewa makosa yetu? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mabaki ya siku haya ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani atupe hima katika nafsi zetu, tukae macho kwa ajili yake, tufanye ibada kwa ajili yake, na iwe sababu ya kutusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.